Allahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu Waislamu ulimwenguni, leo tukiwa tarehe 8 Juni mwaka 2025, tukiwa Jardin Public mjini kati BUJUMBURA. Ni kwamba huu ni mwaka wa 4, alhamdulillahi rabbil alamin, association yetu tukufu ambayo inaitwa kwa jina la IFPO, Initiative des Femmes Musulmanes pour la Promotion de la Fille Orpheline. Hii ni association ambayo makazi yake makubwa ni Canada na inasimamiwa na dada yetu kipenzi kabisa ambaye anaitwa Gawa Belize Bi Aisha. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri dada yetu huyu. Huu ni mwaka wa 4. Inapofika siku ya laidi kubwa, siku ya laidi ya kuchinja, laidi ya tatu kama leo siku ya Jumapili, huwa tunakusanya vituo vya mayatima vya BUJUMBURA nzima, tukikusudia Kagwema kwa Bwana Ramadhani na Kiyange pale kwa anti yetu, pamoja na kwa Sheikh Hassan Nyamweru Buyenzi. Ani mayatima ambao tunawakusanya kwa ajili ya kuwaleta hapa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9 jioni. Malengo na makusudio ni kuingiza furaha katika vifua vya watoto, na kama mnavyoshuhudia alhamdulillah, tumewakodeshea makocha, wamewachezesha mipira, wamekimbizana, wamedoda pembea. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kama mnavyoshuhudia. Haya yote malengo ni nini? Ni ile ambayo tumeelekezwa na dini ya kwamba tuwafurahishe watoto wa yatima, ni jambo ambalo linampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibelize na wale ambao wanashirikiana naye Canada ndio wafadhili wakubwa wa harakati kama hii, na yule ambaye anaisimamia hapa BURUNDI ni mama yetu ambaye ni mama yake ya Belize, Bi Alia ambaye ni kiongozi wa FEMEBU nchini BURUNDI. Mama yetu Allah amlipe kila la kheri na amzidishie afya njema. Haya yote Waislamu ambao tunawakonesha si kwa ufahari, bali ni kuhamasisha na yangine makundi, yangine maasociation yasimamie mambo maheri kama haya. Allah anasema wa an laysa lil insani illa ma saa. Hivi kweli binadamu anafikiria kwamba siku ya kiyama atalipwa kinyume na aliyokuwa akiyafanya duniani? Wa anna sa'yahu sawfa yura. Elewa ya kwamba matendo ya binadamu yote aliyoyafanya mazuri na mabaya ataoneshwa nayo siku ya kiyama. Thumma yujazahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa malipo sawa na yale ambayo aliyekuwa akiyatenda duniani. Kwa kweli, kwa niaba ya vituo vyote vya mayatima na niaba ya walezi wa mayatima mama zetu hapa na niaba ya watoto wote wa kike na wa kiume, tunatoa shukurani kubwa sana kwa Bibelize na wale wote ambao wanashirikiana katika association hii IFPO kwa fadhila kubwa ambazo wanazofanyia watoto mayatima. Baadaye kidogo mmeona, nafikiri kabla wamepata juisi, biskuiti, maji, na baadaye kidogo vyakula vinakuja, pilao, nyama nzuri, soda na kadhalika. Alafu baadaye, baada ya kumaliza michezo la asiri, pako vyakula hivi ambavyo mnavyoviona hapa tuliwaemelea, pako mchele, pako maharage, pako mafuta na maji. Haya wanaondoka kila kituo na kilo 100 ya mchele, kilo 100 ya maharage na bidola mafuta na maji, hivi weze kuwasukuma hata siku 2 siku 3. Haya yote kwenye mizani ya mema ya IFPO, na sabuni pia ipo alhamdulillah. Haya yote tunamwomba Allah atie kwenye mizani ya wanashirika ya IFPO ambayo inapatikana Canada inshallah. Na wewe ndugu yangu ambaye unanifuata katika runinga Abdi John TV, jitahidi ushiriki kwenye vitu vya kheri kama hivi. Duniani ni kazi, lakini malipo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala ali wal ashabi wa ba'd. Ndugu wa Kiislamu duniani kote, leo tarehe 8 Juni mwaka 2025 tukiwa hapa Jardin Public laidi ya tatu baada ya laidi ya kuchinja, siku ya tatu ya baada ya laidi, na hii imekuwa ni kawaida yetu alhamdulillah. Baada ya siku mbili tatu laidi kubwa, huwa tunakusanya vituo vya mayatima vya BUJUMBURA. Tena tunapozungumza BUJUMBURA ni BUJUMBURA yaguse, kwa sababu tunachukua vituo vitatu: Kagwema kwa Sherama, tunachukua kwa Sheikh Hassan Nyamweru Buyenzi, pamoja na Kiyange kwa anti yetu. Tunawaleta hapa watoto kwa kuweza kuwafurahisha na kuwapikia vyakula na kuwachezesha. Yote haya ni idkhalu surur, kuingiza furaha ala kulubim, kwenye nini? Kwenye nafsi zao. Inshallah ufadhili wa harakati kama hii Upo unatoka Canada kama tutakuja kusikia kwa muhusika, lakini pia kuna ule ambaye anasimamia harakati hizo akiwa hapa nchini kwetu, naye si mwingine ni mama yetu kipenzi Bi Hajati Alia. Inshallah tutakuwa na maswali mawili matatu ambayo tutamuuliza. Nimependelea mimi nimuulize kwa Kiswahili ila yeye atajibu kwa Kirundi ili tuchange lugha East Africa Community inshallah. Hajat, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajati, leo tumekusanyika hapa na watoto wengi zaidi ya watoto 200 kwa ajili ya kuwafurahisha siku ya Eid. Ili jambo ni nini, wafadhili wake ni wanani na kiko vipi kwa ufupi?
Ni ukuvuga hariho umwana w'iwanje yitwa Gahwa Belize ari muri Canada, niwe yama ariko arakora iki gikorwa. Umwaka ugira kane dushobora kuza turafasha aba bana bakashobora kuryoherwa kw'irayidi, baraza bagakina, hanyuma nkuko mubibona bagaheza bakabaha ibyo dushobora kubaha bagafungura bakaryoherwa, kuko nivyo vyiza kugira ngo umwana w'uyatima ashobore nawe kunezerwa. Nkuko mubibona harya abantu handitseko ngo "When orphans smile, the world smiles." Ni ukuvuga rero yuko umwana w'iyatima Imana irabidusaba ko dushobora kumunezereza, nawe aronke umwanya wo kuva muri ico kigo, nawe ashobore kuza hanze akine, abone ko ari nk'umwana nk'abandi, abone ko afise abavyeyi bamwibuka. Yego, hanyuma tugaheza tugaca tubatekerera iyo twashoboye kuronka.
Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nafikiri amesema kwamba ni mtoto wake anaitwa Belize, lakini pia tumeona lafita pale ambayo inaandikwa EFPO kuonyesha kwamba ni association fulani ambayo inasimamia mambo kama haya. Hii association vifashe gute ga mama wacu?
Iyi association ni nkuko mubibona ni Initiative des femmes musulmanes pour la promotion de la fille orpheline. Nico naba turiko turaja hamwe ngo tushobore gufasha umwana w'iyatima kugira ngo ashobore kumva ko ari nk'umwana nk'abandi. Hariho rero abana bashobora kuba bamaze gukura bakeneye gufashwa, bakava muri ico kigo bageze kuronka ingene bashobora gutegura ubuzima bwabo bwo hanyuma, bakagira umwuga. Tushaka kuzobiza rero ko bagira imyuga kugira ngo bashobore kuzogira akazi, bashobore kugira ubuzima bwabo mu gihe baba bamaze kuva muri ibi bigo bashikanye nk'imyaka 18, kugira ngo bashobore nabo kwitunga canke bashobore kwitegurira mu buzima bwabo bubandanya. Tukabiza nk'imyuga, tukabiza gukora ibikorwa vy'abana b'abigeme kugira ngo bashobore kubaho mu buzima busanzwe bwo hanyuma bamaze gukura, bamaze kuva muri ibi bigo.
Mashallah. Ni ibintu binezereje cyane iyo umuvyeyi abonye umwana wiwe ariko akora ibikorwa vyiza vyo gukunda abandi nk'ibi. Nawe wavuze ko Belize ariwe ahagarikiye ibintu nk'ibi. Wewe nk'umuvyeyi wa Belize wiyumva gute uno munsi, canke wiyumva gute ubonye Belize agize ibikorwa nk'ibi?
N'umunezero cane, n'umunezero cane ngira iyo mbona umwana ariko aragerageza gukora ibikorwa binejereje Imana, nanje biranezera cane, birampimbara. Ndashobora kumufata mu mugongo kugira ngo nawe azobandanye akure ari mu bikorwa vy'Imana. Niyo hageze mw'iramazani ahora agerageza kugira fundraising, abantu bagashobora kuronka ifutari, abantu benshi mu gihe c'iramazani. Ivyo rero ni ibikorwa vyiza binezera cane iyo mbona umwana wanje ariko arabikora, kuko ni ibikorwa vyiza bihimbara Imana.
Mashallah, nafikiri mmesikia ndugu Waislamu ya kwamba Bi Belize ambaye ni dada yetu au ni mtoto wa mama hapa, yeye ndo anasimamia swala zima kama hili Kwa kweli tunachukua fursa hii ya kumpongeza sana mama ambaye ndo msimamizi wa zoezi hili, lakini shukurani kubwa nyingi zinamrudilia Bi Belize aliyoko huko Canada. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa hapa Laidi siku kama ya leo na alikuwepo huku, lakini mwaka huu naona kwamba yeye aliamua kubaki kule kwa kushughulikia mengine. Allah tunamuomba kwa kweli ambariki sana Bi Belize, amzidishie swiha na afya, ampe uwezo zaidi ili azidi kuwafurahisha mayatima, na yeye kama alivyofurahisha mayatima leo, na Allah tunamuomba mfurahishe duniani mpaka kesho akhera.
Leader, Lady Belize Gaho and the Canadian friends, we are so happy today. We take this opportunity to thank you and your colleague from Canada, to thank from Burundi. The orphans today are happy. To the garden they take food, to the garden they drink, to the garden they play. For your good job, for your sponsor, for your financial sponsor, you think to take one day of Eid Mubarak to share with the orphans, the vulnerable people, the vulnerable kids, to give them the happy day. We congratulate you for your good job you done every year, to think to share with orphans from Burundi. Now today we are with the orphan from Kiyange Center of Orphans, orphan from Buyenzi, Bujumbura Kota, orphan from Kagwema, Kagwema 2. Now we are happy. We are happy to the good job you done for every year. And we thank to you very much, and we wish all the best to you and your colleague for your good behavior, for your good job you done every year. We are committed for what you do for us. May Allah provide you Jannat Firdaus. Thank you very much.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamdu. Mashallah. Hapa Jardin Public na watoto wetu mayatima vituo vitatu: Kagwema kwa Bwana Ramadhani, Kiyange kwa anti yetu, pamoja na kwa Shesa Nyamweru Buyenzi. Alhamdulillah, watoto wamecheza asubuhi, wamekunywa majuisi, biskuiti, na sasa ni zamu ya kupata pilao, nyama nzuri, maji, soda. Kwa kweli watoto wanafurahi na wanaburudika. Haya yote ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunawashukuru wafadhili wetu ambao wanaongozwa na Bibi Elize kutoka Canada. Mwenyezi Mungu azidishie na waendelee kusaidia na wengine na wengine biidhnillahi tabaraka wa taala. Hapa ni Jardin Public, sikukuu ya Laidi ya tatu wa mwaka 2025. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani mnaona mambo ni mazuri na mama yetu hapa akigawa chakula na maji na tunakwenda vizuri. Nadhani hakuna mtu. Inshallah, hili zoezi kama mnavyoona, baada ya kupata chakula inafikia hatua ya kuwagawia kila mtoto zawadi ya franga 5,000 5,000, na kama mnavyoshuhudia hapa mama yetu Hajat Ali akiwagawia watoto wote franga 5,000 5,000. Mwende kule, mwende kule. Mashallah, mambo yanakwenda vizuri. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba watoto wamefurahi, wameridhika na wamekwenda.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine kutuwezesha kudiriki siku tukufu ya leo sawa na tarehe 8 Juni 2025, tukiwa ni laidi ya kuchinja, laidi ya tatu, laidi ambayo huwa tunafanya sikukuu ya watoto wa yatima. Nadhani mmewaona wako hapa zaidi ya 200. Watoto hawa ni vituo vitatu, Kagwema kwa Mwalimu Ramadhani na Kiyange kwa anti yetu pale, pamoja na barabara 8 Buyenzi kwa Sheikh Hassan Nyamweru. Hawa wamekusanywa na shirika ambalo linapatikana Canada likisimamiwa na dada yetu Bibelize Aisha, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na ule ambaye anamsimamia hapa ni mama yetu ambaye ni mama yake Abelize Bi Alia, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Pamoja na kuwashukuru timu nzima ya Hajati Alia, wadada zetu hapa, mama zetu ambao wanashirikiana naye kwa ajili ya kuhakikisha watoto wamefurahi. Kuanzia asubuhi saa 2 tulikuwa hapa na saizi ni saa 10, saa 9 alasiri. Watoto wamecheza, wamefurahi, wamedoda pembe, wamecheza mpira, wamekunywa juisi, wamekula biskuti, na hapa kabla kidogo kama mtavyoona kwenye TV wamekula chakula, pilao nzuri, maji, soda. Na hivi sasa kama mlivyoona tumemaliza kufanya zoezi ya kila mtoto alipata zawadi ya franga 5000. Si ndio hivyo jamani? Wekeni hiyo hela juu tuzione. Kila mtu aweke hela yake juu tuone. Mashaallah, hii ni zawadi ambayo wamepewa na shirika hilo ambalo limewalisha siku za leo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tutamalizia, tuinue mikono sote tumuombee dua Bibelize na shirika lake na kuombea dua mama zetu hao inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki sana Bibelize. Ajalie association yake iendelee mbele, izidi kuwafaa Waislamu na Uislamu. Allah tunamwomba ampe afya njema aliyoko, ampe furaha ya dunia na akhera, amjalie maisha marefu yenye kheri. Allah tunamwomba aweze kubarikia association hii kila mwaka inatukumbuka na ikumbuke wadogo zetu mpaka siku ya mwisho. Allah tunamwomba ambariki sana mama yetu Bi Alia ambaye na yeye huwa anatukumbuka mara kwa mara kutufurahisha. Allah abariki timu nzima ambayo imekuja kusaidiana naye kwa ajili ya kutufurahisha. Allah abariki sana walezi wa mama zenu ambao wanawaleeni vituoni. Na Allah wajalieni nyinyi watoto muwe watoto wema, watoto ambao watajua heshima ya Mungu na mtume na wazazi wao. Allah wajalie muwe watoto wa adabu nzuri, watoto wa tabia njema, watoto ambao watakaye kuja kuwa wazazi baadaye na nyinyi mkalea watoto wenzie. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama walivyotufurahisha hawa watu, na Allah tunamwomba wafurahishe na wao. Allah atujalie tukue katika mazingira mazuri. Allah ajalie siku ya kiyama, kwa sababu wametulea duniani, na Allah waingize peponi. Tunamwomba Allah aweze kutubarikia sote, atusamee madhambi yetu, atujalie msimamo wa dini, atuongoze sirata almustaqima, atujalie siku ya kiyama sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, atuingize katika pepo ya Firdaus ya Rabbil Alamina. E Mola, tunakuomba kwa utukufu wa watoto hao ukubali dua hii. Ya Rabbi, hatukulazimishi, tunakubembeleza na kukuomba. Ya Rabbi, tukubalie dua. E Mola, tukubalie dua. E Mola, tukubalie dua. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Kila umoja kidole juu hivi shahada. Allahu akbar kabira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu firun. La ilaha illa Allah wahdahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Allahu akbar walillahi. Takbir. Aya, mkono wa kumwaga. Mmefurahi? Mmefurahi? Takbir. Asanteni sana. Tunaomba sasa.
TV.